Kibenge TV.
Nyinyi wa ambao mmejitwika mzigo wa kunialika kusudi niweze kupana ujumbe huu. Province yetu ya Sud Kivu ni ya Kabambe, ina mitaa munane, ina macollectivité chefferie 19, ina macollectivité secteur tano, ina groupement 169. Hiyo yote haijajaa watu, lakini watu kutiwa na chuki ya kusema ya kwamba wa kabila fulani Wanyamulenge wasiishi hapa, ila mimi naweza nikawaambia kwamba waache hiyo fikra, turudie kwa meza ya mazungumzo au tuishi kwa amani kama tulivyokuwa ishi zamani.
Ni Kibenge TV.
Ooh, tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu, vita havijengi. Tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu, vita havijengi. Yeah.
Wabembe, Wafuliru, Wanyindu na nusu ya Warega na nusu ya Wamushi na nusu ya Wavira ambao wamejiingiza kwa chuki, mimi naweza kutuma ujumbe huu, waje tuishi kwa amani. Tunahitaji amani kwa sababu amani haiwezi kauziwe, ni ya thamani sawa sawa na damu, haiwezi kauziwe. Kinachohitajika ni amani, kinachohitajika ni kuishi kwa umoja, kinachohitajika ni kuridhiana kama tulivyokuwa zamani, kwa sababu kuleta chokochoko na siasa za nchi za kigeni hazitatufaa, hatutajenga. Kinachohitajika ni kujenga upya. Kama kuna mioyo ambayo imeharibika, tunaweza inakarabatiwa na wakati watu wanasameheana, inakarabatiwa, watu wanarudi tena kwa amani kama zamani. Ndivyo ninavyohitaji na ndio ujumbe ambao mimi nautoa kwa ndugu zetu wanaotusikiliza nje ya nchi na ndani ya nchi. Hii ni lazima watafuteni kwa bidii tuishi kwa amani sisi wote. Hiyo ndio ujumbe naweza nikawatoe, waweze kuheshimu ile verse ya Hebreo 12 na 14. Wakifuata huo mstari na wao itakuwa ni ya muhimu, tutaishi kwa amani. Hiyo naweza kuitoma kama vile ujumbe.
Hakuna mimi bila wewe, hakuna yule bila mie, hakuna Mfulero na Murega, hakuna Mubembe Mnyamulenge, sote ni wamoja, wote Wakongomani, sote ni wamoja. Kwa nini kuwana? Hakuna mimi bila wewe, hakuna Mnyamulenge na Murega, hakuna Mubembe Mnyamulenge, wote Wakongomani. Yeah. Tujenge Kongo, jenge Kongo. Ooh, yeah. Tuwe na umoja, umoja.
Watu ambao wako nchi diaspora wachochea sana vurugu.
Wa diaspora, wa ndugu zangu wa diaspora ambao wanaweza kunifuata hapa, kuna wengi ambao wana namba zangu, wengine hawana namba zangu. Mimi naweza nikawaambia kwamba nyinyi wa diaspora mwache kuchochea vita, mwisha fika huko nchi za nje. Mjue kwamba nchi ambayo imewazaa ni Kongo. Mwache kuchochea vita kwa vijana ambao mmewaacha, kwa sababu tunahitaji amani. Vita ambavyo mnavichochea kwa simu na mnachochea kwa mali, hiyo ni kuponda muda bure. Hatujui kama mmeenda kule kusudi muweze kuchochea. Mchochee amani, munyeshe amani, munyeshe maneno ya amani. Hiyo ndio ya muhimu. Nyinyi wa diaspora mchange mawazo ya kuchangia amani kwa Kongo, kwa Sud Kivu, kwa mitaa hii tatu ambayo kila wakati na misukosuko, ili tujenge upya, tujenge kama vile wengine wanajenga, ili tuweze kuishi kwa amani. Wa diaspora ndio naweza kupatia huo ujumbe, mjue namna gani ya kuweza kulea watoto kwa kupatia elimu ya kuishi kwa amani, ya kuishi pamoja, hapana kuwalea kwa namna ya kuweza kuchochea kama vile tunavyosikia kwa radio wakisema kwamba no, mfanye nguvu, tutawasukumia hiki. Hiyo msukume kile mtakachokisukuma kiwe cha amani, kiwe cha kutupatanisha, mwache kututenga sisi ambao ni Wakongomani kwa umoja. Asante na washukuru.
Asante sana. Nadhani mzee, unaweza kusema nini ya ukisikia kwamba wengine wako wanatia silaha chini, sikie na nyinyi sasa mkaacha vita vikashika kwa sababu kuna wengi ambao wanaumia ambao hata vita yenyewe asili hata watu.
Mimi nasema kwa hiyo neno kusema watie masilaha chini, sitaambia ndugu zangu watie masilaha chini. Wanajua ni kwa sababu wameshika silaha, lakini naweza kuwapa mashauri ya kusema ya kwamba tangia waanze kupigana hawajapata amani.
Na majamaa za kwao ndizo zinaendelea kupondekana, zinakimbia, zinaenda ugenini. Waache kupigana, silaha zirudilie serikali. Serikali ndiyo inahusika na kushika silaha. Jeshi la FARDC ilifanye kazi yake, liache kwenda upande mmoja, wawe wazazi wa watu wote. Ila tunaikala na shida moja ya kusema kwamba yeye ametoka kwa kikundi kifulani kisha kuwa fulani, ni lazima niweze kutetea taifa letu, kabila langu. Hiyo si uwe si mwanajeshi. Huyo si mwanajeshi. Mwanajeshi ni lazima ajue wajibu wake. Kama ameenda kwa kazi ya jeshi akachagua kazi ya jeshi, wamemfunza kulinda raia na mali yake na mipaka ya nchi, lakini unakutana wao ndio wanaharibisha. Tunaweza kuwatolea ujumbe wa kwamba hao vijana wanaoshikilia silaha waache kupigana, watie silaha chini ili tuende kwa njia ya mazungumzo. Sisi nimesema kwamba hatukushika silaha kusudi tupiganishe kabila fulani. Tumeshika silaha kusudi tujihami. Wakiacha sisi hatutapigana. Wakiacha hakuna vita ingine itafanyika. Wote mikundi wanaoshikilia silaha, wanaonisikia, wanaonielewa, wanaonijua, kauli yangu ni kusema ya kwamba hakuna siku ndasema kwamba tuchochee vita. Tuache vita, tuchee silaha chini, serikali iwajibike na namna gani ya kulinda mali yake, ya mali ya nchi na watu, na hata kuwarudisha mahali wamekimbia kutoka hapo, ili waweze kulima kama kawaida, wachuruzi wachuruze, wasome wasomi, wasomi wasome, kusudi tuangalie kama tuweza kurudisha uhusiano kama vile zamani. Hiyo ndio naweza kusema kwa vijana wa ndugu zangu ambao wangali wadogo kwangu, wengine tunalingana miaka, wengine nao zidi miaka, waache kusikia sauti za huku na huku za chokochoko, watie silaha chini, warudie kama kawaida.
Tushikamane kwa pamoja, tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi, tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi. Yeah. Tazama ilivyo vema na kupendeza watu wakiishi kwa pamoja, kwa umoja. Ndugu yangu Mkongomani ambaye uko porini, Mfulero, Munyamulenge, Mubembe, Murega, tuweke silaha chini, tuijenge nchi yetu Kongo, kwani nchi haijengwi kwa vita. Tujenge nchi yetu pamoja na Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.